Habari gani mwanafamilia wa 2gether Online, ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, tuko na Mange Kimambi.
Yep.
Mange Kimambi bwana hataki kumaliza hili bifu.
Ni mwendelezo.
Kumbe kaka dada, ndio maana wanasema kwamba kenyewe kakianzisha bifu akatagagilishe mapema.
Hataki liishe. Na kibaya zaidi unaweza kujichanganya kwa unajibu. Yaani bora ukakaa kimya anaweza akaishola kuongea. Lakini kama atapita akutane tena na tusi fulani au kichambo fulani umemchamba, maana yake anazidi kuongeza vitu vingi zaidi na zaidi na zaidi. Kwa maana yake muda fulani ambaye hapoi. Hapoi kabisa.
Ndio maana watu wanasema kwamba Zari the Boss Lady hakuna mtu anamwogopa kama Mange Kimambi kwa sababu kana taarifa nyingi sana. Sasa hivi bwana, Mange Kimambi kameibuka na taarifa ya kuchafua chuo au ile college ambayo Zari the Boss Lady anaendesha, ile Brooklyn City College ambayo yuko South Africa huko na matawi yake, au sio?
Okay.
Bwana, sasa unaambiwa na Mange Kimambi kweli ndio maana mdada anamuogopa kwa sababu yeye wewe ukimwanzisha, yani mlikuwa mnachambana issue ya Wema Sepetu, yeye anaanza kuleta mpaka vio.
Kidogo labda Yaani hata kama umechambana umemchamba hata makucha yako yamekaa ovyo ovyo. Yaani anatafuta kitu kingine zaidi kwamba sasa huyu hapa na ndugu zake mimi naingia kule. Ameniambia makucha yangu yako hivi. Ngoja nikatafute ndugu zake wako, maisha yao yakoje kiujumla. Kwa hiyo ameingia hadi kwenye chuo bana.
Sasa ameingia kwenye chuo na ameposti hapa picha kama 9. Na hizi ni screenshot, ameenda Google. Ameenda Google akaisearch na akatafuta matatizo ambayo yashatokea kwenye hicho chuo. Na okay, hapo ndio jua kwamba hii ni vita. Mtu anatafuta matatizo yaliyowahi kutokea malalamiko
malalamiko ya watu wa kuhusiana na kile chuo. Je, kwamba labda kuna mabomba ya maji labda yanaenda uraiani. Akasema wananchi wanalalamika mabomba ya maji umeelekezea uraiani wanateseka. Kwa manake
Sasa Zari Boss Lady bwana ameanza kwanza na hii picha ya kwanza. Mange Kimambi ameanza na hii picha ya kwanza ambayo ameposti kuhusiana na hicho chuo ambacho Zari Boss Lady anakisimamia, hiyo college ya Brooklyn City College. Kwanza kabisa ameanza na hili tatizo lilitokea, sijui lilitokea mwaka gani, lakini hapa inaonyesha ni kwamba parents, wazazi walikuwa wanaomba pesa zao zirejeshwe kwao kwa sababu labda ya huduma mbovu ya chuo.
zirejeshwe
Kwa wazazi wakaandamana kwenda kwenye hicho chuo kutaka pesa ziweze kurejeshwa kwao. Lakini vile vile akatoa tena tatizo lingine hapa kwamba sasa haya ni matatizo ambayo yanapatikana pale chuoni. Ukiachilia mbali na manake mpaka ule mgomo wa wazazi, Kudai pesa zao ni kwa sababu sasa haya matatizo ambayo ameyaelezea hapa.
Wazazi wanaenda kudai hela zao.
By the way hatuta wasomea kwa sababu itakuwa pia ni kuchafua, au sio?
Yep.
Kwanza kabisa inaonyesha hapa sababu ni poor services.
Pale chuoni.
Pale chuoni kuna
kulingana na pesa unaoitoa, alafu unajikuta huduma unazozipata ni tofauti kabisa na pesa.
Ni tofauti na pesa ukilinganisha na pesa ambayo anatoa. Kwa hiyo kuna poor services, lakini kuna bad choice of study, masomo, uchaguzi wa masomo ule unakuwa hauko vizuri. Unaona terrible classroom condition. Inavyoonekana wananyimwa hata hewa.
Darasani pako kuna mbanano wenda.
Au darasa unakuta ni dogo. Unaposema terrible manake design fulani hivi kwamba hakuna hali nzuri katika vyumba vya masomo au madarasa ya kusomea.
madarasa
Unaona, kwa labda unakuta labda kuna kunguni, unaona, lakini terrible classroom condition, unaona. So hapo hapo amejaribu kuelezea vitu tofauti tofauti, lakini bad liars, kwamba unakuwa na uongo uongo mwingi sana kwenye kile chuo. Sasa Mange Kimambi hapa baada ya kupost hizi picha 9, na hapa naona comment za watu zimekuwa ni nyingi kweli kweli. Huyu hapa anasema kwamba timu Tanzania uzalendo, kwamba timu Tanzania uzalendo mlikuwa wapi jamani? Akasema yani dada Mange ni vile tu wabongo wanashobo na hawa foreigners, manake watu kutoka mataifa tofauti, au sio?
Okay, yep.
Na wanawasujudia na wanapenda sana kudanganywa. Ukisema ukweli wanakuchukia maisha hizi, kwamba wanakuchukia maisha. Anasema hizi shutuma za hiyo college zipo nyingi sana, na sio tu za college, bali kuna zingine. Lakini ukisema kazi yao wao ni kupaniki na maneno ya shombo.
Kama wanaomsujudia watakwambia huo ni wivu tu. Sijui mzuri, sijui tajiri, anasema kuliko binadamu yoyote. Anasema kwamba sasa hivi ni time inabidi sasa uwaeleweshe watu. Anasema sometimes unawaelewa, hasa watu hawana hata exposure yoyote, what do you expect? But time will tell, just sit and wait. Hakuna marefu yasiokuwa na ncha. Again, sijaita nungunungu yoyote kwenye komenti yangu, sitaki tagi za kizwazwa.
Okay. Kwa maana yake hataki watu wanze mara waanze kumtagi, mara nani.
Hataki watu wamshobokee kwenye komenti yake, Huyu hapa akaja akasema kwamba oh, anasemaje huyu?
Okay.
Anasemaje? Ameandika kimatusi matusi kidogo. Huyu hapa akaja akasema kwamba kumbe tapeli, kumbe tapeli kabisa. Mange Kimambi akaja akasema tapeli la kimataifa hilo. Wewe ulikuwa hujui?
Kwa maana yake inaonekana Mange Kimambi ukianzisha bifu naye nitakiwa ujipange kwa kila kitu, kwamba kila engo mimi nitakuwa niko salama.
Ya, unatakiwa ujipange.
Akija huku mimi niko safe, niko safe, akija huku niko safe. Sasa unaona hapa si anza kushacha, ashaanza kuchafua na chuo. Maana yake si ni kama vile biashara yako inaharibika sasa.
Huyu hapa anajiita Claudine Michael amekuja na kusema kwamba kwanza umeona video ya mtoto wake yule ambaye alisema yeye ni gay. Kuna video tena. Mange Kimambi akaja akasema nimeona dia, ila naogopa kuongelea maana nina watoto wa kiume. Ngoja kwanza watie watu mimba ndo nitafungua mdomo wangu. Jamani yule mtoto mpaka akaendelea hapa kusema sasa vitu ambavyo sio vizuri. Huyu hapa anasema kwamba asante dada Mange, anaitwa Stargirl, amekuja kusema asante dada Mange, hata tusio na matimu kwamba hata tusio na timu ila tuna mkubali sana Wema wetu. Anasema ametufanya tujisikie furaha, umetufanya tujisikie furaha sana. Mimi nakupenda bure, haki tena wewe Mange Kimambi. So huyu hapa anasema kwamba yeye hana timu lakini anampenda na anamkubali Wema Sepetu.
Anampenda Mange. Wema Sepetu. Yep.
Huyu hapa anajiita Sinta amekuja na kusema kwamba 2016 na 2000 na kwamba 2016 na tuko 2021. Da, wewe uko unamchukia sana Zari. Kutoka jana usiku mzima hujalala, kazi kumfuatilia tu. Huyu hapa kama Mange Kimambi akaja akasema 2016 unajifanya hauna macho au sio? Akasema hiyo article ya kwanza ni ya mwaka 2020, kuna zingine za 2019 pia. Mnatetea hata ambavyo havihitaji kutetewa jamani. So Mange Kimambi anasema hiyo article sio ya mwaka 2016 kama ambavyo huyu ameweza kusema kwamba unaleta article ya mwaka 2016 wakati tuko 2021. Kweli unaonekana unamchukia sana Zari toka jana usiku mzima hujalala. Hapa komenti za watu zimekuwa ni nyingi, mabishano kama yote. Weka komenti yako hapo chini, sisi tutapita nao na tukutane tena baadaye kwa taarifa nyingi zaidi.